Sisi tutaendelea kuisupport timu yetu.
Kisugu, kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa na malumbano hasa kwenye upande wa kocha. Wapo ambao wanataka kocha aondoke.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja akashuhudia. Ameona performance ya Simba. Ameona namna ambavyo timu ilivyo operate. Hakuna mwana Simba anaweza kuitoa kasoro Simba Sports. Hayupo.
Labda awe mwenda wazimu.
Kwa sajili mpya hizi umezionaje? Lakini
Yes. Napongeza sana kamati ya usajili. Wamefanya kazi nzuri, wameleta wachezaji wenye quality kubwa. Mimi naamini juzi Simba tuko kwenye Simba Day. Nimpongeze sana rais wa heshima, kuna maneno alisema. Nilistushwa na yale maneno yake, lakini nikampa muda, nikajipa muda kwenda kutafakari. Alisema focus ya Simba ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbe aliota, alijua. Hakusema. Mo hakusema. Alisema focus ya Simba. Kwa nini asiseme ligi ya NBC?
kwa maana hiyo kufungwa leo maana yake ligi kuu basi mshapoteza kwa msimu huu Kisugu.
Simba tuna mwaka wa 4 tumepoteza.
Ndio.
Lakini moja katika timu bora 5 kwenye bara la Afrika, Simba Sports imo. Hivi leo waandishi mnaweza kuaminisha wasikilizaji wenu na watazamaji wenu, ligi ya NBC ikawe ngumu kuliko ni klabu bingwa? Ligi ya NBC ikawe ngumu kuliko ni shirikisho? Simba miaka 4 nakosa mataji anafanya vizuri. Juzi mmeshuhudia kwenye mkutano wa watani hawa, kasimama mwanamama mmoja anawaambia wanachama wa Yanga pigeni saruti. Wamepiga kupiga? Akasema tunapiga saruti kwa sababu tunaipongeza timu yetu ya 12 kwa ubora. Mimi nifikiria ningeulizwa swali ya 5 ipi? Tunalazimishwa kufungwa. Tunalazimishwa kufungwa. Kitendo kilichofanyika, Hamza yuko hospitali, kajipiga mwenyewe. Hamza yuko hospitali, waandishi, kajipiga mwenyewe. Hamza kapasuka, kashonwa, kapasuliwa na nani? Kama mlikuwa uwanjani. Acheni. Simba itaendelea kuwa Simba, itaendelea kuwa timu bora kwenye bara la Afrika.
Mmeshambulia sana siku ya leo. Takriban mashambulizi 6. Diarra yote amechomoa. Unafikiri kosa lipo wapi kwa upande wa washambuliaji wako?
Nimesema, nimejibu hilo swali. Kwenye football kukosa ni jambo la kawaida. Mwalimu atakwenda kubadilisha makosa yale.
Lakini mechi ilikuwa muhimu hii Kisugu.
Nisikilize basi. Hakuna mechi inakosa kwa muhimu. Mimi naamini kila mechi muhimu. Na kila mechi tunahitaji si kufanya nini? Vizuri. Na ndio tujipanga, na tujipanga kuja kufanya vizuri. Mashabiki wa Simba tulikuwa na imani kwamba Simba inakuja kufanya vizuri na tuchukua tournament ya kwanza. Lakini tulichokuwa naamini sheria 17 zikatafsiriwa vizuri. Sheria 17 zikutafsiriwa vizuri. Na mimi nakaa siku mbili ya tatu nitamtafuta ndugu yangu Arajiga. Nitamwambia Arajiga kama una sehemu tukae tufanye review. Goli uliowapa Yanga. Mwamuzi ameshindwa kumsaidia Arajiga. Line 2. Waandishi, wana Simba, lazima tujipe pole. Lakini kuna muda mwingine kifo mwanadamu kinasababishwa. Kuna watu wameamua kuja kutusababisha kifo kupoteza mchezo wa leo.
Lakini zungumzia kidogo kikosi cha wapinzani wako Young Africa.
Wana kikosi kibovu, wana kikosi kibovu.
Ubora wake.
First half shoot on target hakuna. Second half goli papachu papachu, Imam Pacome kafunga. Ndivyo sivyo? Goli limefungwa na Imamu. Mbona malize mwandishi? Imamu ni mtu anayekaa mbele, anayetangulia kuongoza watu.
Kwamba alikaa mwenyewe Pacome.
Alifunga swala.
Nabi Kamara juzi katika Simba Day ndio mchezaji ambaye watu wengi walitoka na jina lake. Lakini leo performance yake unaionaje?
Nawapongeza wachezaji wote wa Simba, wamecheza vizuri. Kuanzia goalkeeper mpaka mtu wa mbele. Kila mmoja ameona spirit nzuri, entertainment football imechezwa, watu imeenjoy, lakini tunasema tumelazimishwa kufungwa. Tumekubali.
Asante sana.
Asante, niwashukuru sana waandishi. Kaka unasemaje?
Kamera yako.
Bwana Kisugu, matokeo mchezo umetamatika na mmefungwa mara sita mfululizo. Kwanza nataka kufahamu kama Kisugu umepokeaje matokeo?
Ya matokeo tumepokea vibaya kwa sababu nimefungwa, huwezi kupokea matokeo vizuri. Lakini kikubwa tunapongeza sana wachezaji wetu, tumeona spirit kubwa, wamepambana vizuri. Otherwise mpira una matokeo. Na haya ndio matokeo ya mpira. Unapokuja mpirani unakuja na tukio moja kuona namna ambavyo timu yako inapata nini? Matokeo. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumekosa matokeo kama Simba, tumefungwa na mtani na mara 6 mfululizo, inauma, lakini hakuna jinsi. Simba ndio timu yetu, tunaendelea kusupport.
Katika hili tunaweza tukasema Young Africans ni bora kuliko Simba mara sita mfululizo.
Kuna muda mwingine timu bora inaweza kutokea kukosa matokeo kwa sababu ya siasa za mpira. Leo tunaamini wana Simba wote, timu bora imekosa matokeo kwa sababu ya siasa za mpira. Kila mmoja ameona performance ya Simba, ameona performance ya watani, ameona, lakini pia performance ya waamuzi amefanyaje? Ameiona. Bahati mbaya au bahati nzuri, goli limefungwa na Imam Pacome Zouzoua. Na ukitaka kujua kwa nini namuita Imam, nenda kafanye review ya mechi. Guys, tunaamini kwamba matokeo yanatuumiza kufungwa na mtani. Lakini tunafungwaje?
Kwa maana alistahili kuwa goli Kisugu.
Nimesema waandishi kafanyeni review. Kazi ndogo tu. Na hiki ambacho kinachofanyika, tunaamini hakuna jambo lilokuwa na mwanzo likakosa kuwa na nini? Na mwisho. Hii dunia itafika nini? Mwisho. Sisi wana Simba tutaendelea kuwa na subira. Tutaendelea kusupport timu yetu, tutaendelea kusupport management ya Simba, tutaendelea kusupport wachezaji wetu. Kinachotokea tunakijua nini kinatokea. Tunalazimishwa kufungwa. Sisi tunakubali.
Nani anawalazimisha Kisugu?
Shehe, nasema maneno machache sana. Kuna muda wana Simba tutakapoamka tutawaonyesha wana vidole wanasiasa wanakuja kuharibu mpira wetu.
Kisugu umepoteza mara sita. Mchezo unaofuata klabu bingwa barani Afrika.
Ndio nyumbani. Rais wa Simba, mwekezaji wa Simba, siku ya Simba Day aliwaambia wana Simba, focus ya Simba ni mashindano ya kimataifa, kwa sababu tulijua kwenye mpira futi kafuti kuna mambo mengi. Kwa hiyo kikubwa tunaombea dua vijana wasafiri leo salama, waende wakaitetee Simba kwenye mashindano ya kimataifa inshallah.
Unadhani mtafanya kile mlichokifanya kombe la msimu uliopita?
Yes, tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tuna timu bora, tuna wachezaji wenye quality kubwa, tunakwenda kwenye mpira wa kweli. Mpira ambao Simba ndani ya miaka 7 kwenye mashindano anaandaliwa na shirikisho la soka amefanya vizuri. Simba ambayo miaka 4 kwenye ligi ya ndani hafanyi nini? Vizuri. Tunaamini kwamba mashindano ya klabu bingwa ni mepesi kuliko ligi ya NBC.
Club Champions ni kubwa zaidi ya
Nawapongeza sana waamuzi, wamefanya kazi nzuri. Pongeza sana.
Pengine kuna watu wanajiuliza, mnyama anafanya vizuri kimataifa lakini akija ndani mbele ya Young Africans mara sita.
Tusaidieni waandishi, swali zuri. Nendeni mkatafute vipimo mkaangalie. Nimesema muda si mrefu hapa. Mashindano ya kimataifa ni mepesi kuliko ligi yetu ya NBC. Ligi ya NBC Yanga ni bingwa mara 4, anamfunga Simba mara 6. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa Simba ndio klabu bora ya 5 katika bara la Afrika. Tunaamini kwamba ligi ni ngumu kuliko mashindano ya kimataifa. Leo goli limefungwa na Imam Pacome, tunampongeza. Nampongeza sana.
Vipi kiwango cha beki ambaye ametoka Mame?
Wachezaji wote Simba wamecheza vizuri. First half shoot on target Yanga hakuna. Second half alikuwa anasubiria Pacome achukue mpira aweke nyavuni peke yake, kaweka. This is football. Na ndio maana bodi ya ligi waliamua kubadilisha kanuni. Wakasema bodi ya ligi na mamlaka kuchukua waamuzi kutoka nchi yoyote, kwa sababu walijua kuna muda mwingine waamuzi wetu wanakuja kulazimisha matokeo kama na kwamba ambao waamuzi leo wamefanyaje? Wamelazimisha matokeo. Tumekubali. Tunawapongeza watani, otherwise sisi sio vilima, sisi ni people, tutafanyaje? Tutakutana.
Nikupongeze kwa kila ambacho umekizungumza, lakini kuna baadhi ya mashabiki wameonekana wakilaumu uongozi, lakini pia wakimlaumu.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Kwa hiyo chekecha, si kila anavaa jezi nyekundu ni Simba.
Kwenye safari ya mamba kenge wamo.
Shukrani sana basi.
Asante, niwashukuru sana.